Usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze.
Okay, na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana sehemu zozote mpo, mahali popote mko, katika ibada hii ya maabudu, ibada hii ya matengenezo ya wasafiri wa mbinguni, kanisa linalozidi kujiandaa na kukaa katika utakatifu. Najua kwamba kila mmoja anatamani sana ile siku apate kuona uzima wa milele, na nishati tutaona uzima ule kama tutakubali kutii, kama tutafundishwa na kutembea katika njia za Kristo. Kwa hivyo ibada hii ya maabudu ikazidi kuwa ya baraka sana katika maisha ya mtu mahali popote huko. Najua kwamba Kristo ni Mwokozi katika maisha yetu na Yesu amekuja ili kuliokoa kanisa. Licha linapitia katika wakati mgumu, lakini tunazidi kumtazama katika maisha yetu, katika hali zote ambayo tunazipitia, tunazidi kumtazama Kristo katika maisha yetu. Kwa hivyo karibu sana katika madhabahu haya Kanani Prayer Center Ministry, tukiwa moja kwa moja kutoka kaunti ya Busia ni nchi ya Kenya. Bwana amezidi kuwa mwaminifu na Bwana amezidi kuwa mshindi sana katika maisha yetu. Amezidi kulinda kila mmoja kicha licha amkapo, anapofanya shughuli zake. Kristo anazidi kuwa mwokozi katika maisha yake. Amezidi kuwa mwokozi katika hali zote tunazopitia. Kwa hivyo karibuni sana sana sana. Tunapozidi kubarikiwa katika maabudu, basi itakuwa ni furaha kubwa sana machoni pa Kristo, watumishi mbalimbali, washirika mbalimbali, wa Kristo mbalimbali, kila mahali katika ulimwengu mzima. Tuzidi kumtukuza Bwana katika maisha yetu. Asante, karibu sana. Ni Apostle Chris Elia, ikiwa ni saa 5 dakika 18 saa ya Afrika Mashariki. Karibuni sana, mzidi kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, jinsi vile Bwana anazidi kutuelekeza na kutuongoza katika nyakati hizi na majira haya ambao Kristo ametupigania na anazidi kutuongoza katika maisha yetu. Kwa hivyo ibada hii ya maabudu izidi kuwa baraka kwako. Barikiwa mahali penye uko katika wimbo huu kwa jina la Yesu Kristo.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze. Ombi langu Bwana wangu,
Zidi kubarikiwa, zidi kuinuliwa ndani ya Kristo. Bila Yesu najua kwamba hatuwezi, lakini tumfuate sisi wote, tubaki katika miguuni pake Kristo Yesu, na hapo ndipo penye tunagwamilia na tunajua kwamba meli tayari imeng'oa nanga na kanisa linazidi kuandaliwa. Yesu Kristo anarudi kwa ajili ya watakatifu. Barikiwa katika wimbo huo, ukizidi kukaa katika utakatifu, Bwana azidi kupigania zaidi na zaidi.
Mungu wangu, ee Baba yangu,
Kanisa linazidi kuandaliwa, kanisa linazidi kujiandaa kwa ajili ya Kristo kurudi. Kanisa linazidi kutubu na kukaa katika utakatifu. Najua kwamba safari ambayo tunaishi ni safari inataka imani sana, na nilifundisha jana nikisema kwamba kwenda kanisani sio ngumu, kila mtu anaenda kanisani, lakini je, siku ile ya Bwana inayokuja utaingia katika uzima wa milele? Sasa shida iko hapo, kwenda kanisani, kujua dini yako, kujua mchungaji wako itakusaidia, lakini sasa Yesu anaporudi utaingia katika uzima, wakati Bwana anapozidi kulichunguza kanisa hapa duniani.
Peke yangu sitaweza, sitaweza. Uwe nami.
Uwepo wa Yesu Kristo uende nami tunapotembea katika utukufu, tunapotembea katika rehema zake, tunapoishi katika majira magumu, wakati ambao shetani anapigana vilivyo na kanisa, lakini kila mmoja ni kujichunguza na kujiangalia. Yesu anarudi kwa ajili ya watakatifu. Mtakatifu yupi ako tayari kwa ajili ya uzima wa milele, ili tupate kuenda kwa pamoja. Wale watu wanaweza wakavumilia mahali pamoja, ili wakasikize sauti ya Bwana inasema nini. Je, roho yako imekubali Kristo? Roho yako inampenda Kristo? Zidi kubarikiwa katika wimbo huo.
Nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana nawe, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana nawe, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana nawe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana nawe, nimekuona Elohim ukitenda,
Anayetenda na anayelinda kanisa hakika ni Mungu wa Israeli. Jinsi apendezavyo katika majira haya ya nyakati za mwisho, kanisa linazidi kujiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu, na kusimama katika uaminifu na kusimama katika imani ile ambayo inazidi kumpendeza Kristo. Watu wanazidi kujiprepare na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake Yesu na kusimama imara kabisa, kwa sababu kanisa mahali limefika, kanisa limeacha ukweli wa Kristo. Sasa tazama wanadamu jinsi wanaishi duniani. Basi jueni ya kwamba Bwana anarudi, Yesu anarudi kwa ajili ya watakatifu. Uko tayari kwa ajili ya ufalme wa milele? Uko tayari kwa ajili ya Kristo Yesu kurudi?
Uko tayari kwa ajili ya kuvalishwa vazi jipya wale watakatifu ambao walitembea katika utakatifu walipokuwa duniani? Barikiwa katika wimbo huo unapozidi kuendelea mbele, na pia wenye mahitaji mtakapoingia na kuvumilia shida mbalimbali, mtaombewa na Kristo yuko na anaishi katika watakatifu. Amen.
Katika utulivu nilisikia sauti ya mchungaji mwema, sauti yenye upendo ambao haujawahi kuniumiza, akiniita kwa jina langu kwa sauti iliyopenya giza na kuangaza njia ambayo sikuwahi kuiona hapo kabla. Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Wewe uniongoza majani mabichi, nikikujua wewe moyo wangu hupumzika. Bwana, upako wako wanishusha katika amani. Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Wewe uniongoza majani mabichi, nikikujua wewe moyo wangu hupumzika. Bwana, upako wako wanishusha katika amani. Nilipokaribia uwepo wake, niligundua kuwa mlango wa zizi lake uko wazi, hata kwa waliopotea kwa muda mrefu. Yeye huniongoza pole pole, akijua majeraha niliyo nayo na hatua ndogo ninazoweza kuchukua, na nikasikia tumaini likichipuka, nikajua kuwa yeye hunilinda dhidi ya mbwa mwitu wa hofu na mawazo ya usiku mrefu. Kwa kuwa sifa ya mchungaji mwema ni kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na moyo wake haujawahi kuwa mbali nami. Ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Wewe uniongoza majani mabichi, nikikujua wewe moyo wangu hupumzika. Bwana, upako wako wanishusha katika amani, katika mabonde ya kivuli cha kifo sitaogopa, kwa kuwa uko nami. Gongo na fimbo yako vinanifariji, nami natulia chini ya mwanga wa uaminifu wako. Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Wewe uniongoza majani mabichi, nikikujua wewe moyo wangu hupumzika. Bwana, upako wako wanishusha katika amani. Nikikujua wewe moyo wangu hupumzika. Bwana, upako wako wanishusha katika amani.
Wow, katika jina la Yesu Kristo. Hakika mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. John chapter 10 verse number 12. Andiko linasema kwamba mchungaji mwema, mchungaji wa mshahara sio mchungaji. Wakati mbwa mwitu anapoingia katikati, hukimbia na kuacha kondoo hutawanyika. Tazameni injili inayohubiriwa katika nyakati hii za mwisho. Ni injili ambayo imebeba nini?
Injili ambayo imebeba tamaa na anasa za dunia hii, injili isiyopinga dhambi, injili isiyopinga wanadamu kupenda dunia na kuiamini dunia hii kuliko kumwamini Kristo Yesu. Kwa hivyo tazama yale mambo ambayo Kristo aliyafanya alipokuwa hapa duniani. Sasa wakati ambao mwanadamu huko umeishi, umemtegemea Kristo namna gani katika roho yako? Kila mtu atalala mauti. Lakini kumbukeni katika John 11:35, wakati Yesu Kristo alipomwona Lazaro amelala, maandiko yanasema Yesu alitokwa na machozi. Kifo sio kitu ya kucheza nacho. Kifo ni kichungu. Lakini watakatifu mnazidi kukaa katika utakatifu, kwa sababu dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi inaua. Watakatifu mzidi kukaa kwa utakatifu. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Ni wangapi wako tayari wakati wowote wanaweza wakaingia katika ufalme wa utukufu? Ni wangapi wako tayari kutubu na kuachana na dhambi? Wakati Bwana anapozidi kutubariki, Bwana anapozidi kutuonya, Bwana anapozidi kutuelekeza katika hizi nyakati na katika muda huu ambao kanisa limeishi na kuzidi kumtegemea Kristo sana katika maisha yao. Wakati ambao shetani anazidi kupigana na kanisa na watakatifu, basi watakatifu mko wapi kwa ajili ya kumfuata Kristo na kumlia Kristo katika maisha yetu? Zidi kubarikiwa katika wimbo huo. Najua anatenda na anazidi kuinuliwa katika nyakati za mwisho.
Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Wakina dada wote nawaeleza kweli, na wachungaji wote nawaeleza kweli, na wapasta wote nawaeleza haleluya. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Maaskofu wote nawaeleza kweli, maaskofu wote nawaeleza kweli, na waimbaji wetu nawaeleza kweli, na waimbaji wetu nawaeleza haleluya. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Na wenye dhambi wote muokoke sasa, na wenye dhambi wote muokoke sasa, na washerati wote muokoke sasa, wenye fitina wote muokoke sasa. Mwokozi wetu Yesu yuko hapa, haleluya. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Uwe mhubiri ama askofu wa Kristo mbalimbali, bado tungali katika vita. Ukishinda vita mwenzangu, tutaenda kuishi na Yesu katika ufalme wa mbinguni. Asante Yesu.
Na njia yake Yesu siyo njia ya dhambi, wenye fitina wote siyo njia ya Yesu, hata ulevi wote siyo njia ya Yesu, hata ugomvi wote siyo njia ya Yesu, hata wakora wote siyo njia ya Yesu. Na njia yake moja ni wokovu. Haleluya! Tukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Na matajiri wote muokoke sasa, na matajiri wote muokoke sasa, na wenye dhambi wote muokoke sasa, wenye ukora wote muokoke sasa. Mwokozi wetu Yesu ayuko hapa, haleluya. Ukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. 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 Hata wandugu wote nawaeleza kweli, hata wandugu wote nawaeleza kweli, wakina dada wote nawaeleza kweli, maaskofu wote nawaeleza kweli, na wahubiri wote nawaeleza haleluya. Tukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. Tukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. Tukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu. Tukishinda vita tutaenda kuishi na Yesu.
Hakika wakati ambao kanisa litashinda vita, basi liko tayari kwa ajili ya kuishi pamoja na Kristo. Najua kwamba duniani kila mmoja anaamini ya kwamba siku ya mwisho atamuona Yesu, lakini hujakuwa na uhakika kama utamuona kwa sababu wanadamu bado wameiruhusu dhambi katika maisha yao. Sasa ni wakati wa mwanadamu kufanya waamuzi, kujitakasa, kujiosha ili ukae pamoja na Kristo. Najua kwamba uzima au ufalme wa milele unakaribia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watakatifu wale watakaozidi kutii na kusimama katika njia za Kristo, ili ile siku wapate kufurahia na wapate kushangilia katika maisha yao. Siku zote tunapoishi hapa duniani tunaishi tukijua kwamba kanisa limetenda maovu mengi. Sasa imefika wakati kanisa linaokolewa mikononi pake Yesu Kristo. Kanisa linaokolewa mikononi pake Yesu Kristo, na kanisa lipo katika uwezo wa Kristo Yesu mkubwa. Kwa hivyo ni wewe kusimama imara, ni wewe kumfuata Kristo katika nyakati za mwisho, katika majira haya ya mwisho, ili tupate kuokolewa na kusamehewa na Yesu na kuinuliwa na Yesu katika maisha yetu, maana kule mbele tuendapo, hujui ni nini kinaweza kikatokea kwa ajili ya maisha ya mtu, bali ni mwanadamu kusimama imara, mwanadamu kuzidi kumtafuta Mungu katika maisha yake, ili Mungu apate kumtia nguvu katika hii safari ambao kanisa limeishi, linapitia kwa wakati mgumu, linapitia kwa machozi, mateso, vita, magonjwa, mambo mengi ya kutisha ambayo inatokea katika dunia hii, na changamoto zote zinalipata kanisa. Sasa kanisa linabaki halina mtetezi wao. Basi mtetezi wetu tu watakatifu ni Yesu Kristo, ambaye anayejua kila mmoja, anajua kila hali mnazopitia, anajua magumu, anajua kukataliwa, mmekataliwa, lakini bakini kwake Kristo, naye ndiyo mwokozi tu wa maisha yetu atakayetusaidia na kutuosha kwa damu yake takatifu, ili kanisa Likapate kuishi katika nyakati hizi zimekuwa ngumu, lakini Bwana atazidi kutusaidia na Bwana atazidi kusimama na kila mmoja, licha mawimbi imekuwa mengi, lakini unafahamu ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, na hizi nyakati ambazo tunaishi ni mimi na wewe kuzidi kujiangalia sana na kujihoji sana katika roho na kujiuliza kwamba ile siku inayokuja, je, nitapata kufaulu kuingia? Kwa hivyo jambo kubwa sana mwanadamu anapoimarisha uhusiano wake na Kristo, mambo mengine zote ukiwa hapa duniani, Mungu anajua kwamba mwanangu ana chakula, atakupa chakula. Anajua mwanangu ana kazi, anajua mwanangu ni mgonjwa, anajua mwanangu anataka ndoa. Kwa hivyo vyote Mungu atatenda. Lile jambo la maana sana ni kukaa katika utakatifu, ni kukaa kumheshimu Kristo katika ujumbe huu wa nyakati za mwisho, ni kukaa kwa utakatifu ili Bwana apate kusimama pamoja na wewe, Bwana apate kukupigania, Bwana apate kukuokoa, kukutoa katika mateso mbalimbali ambazo umepitia, changamoto, challenge tofauti umepitia. Sasa unashindwa kujua kwamba ni wapi nitaenda wala ni nani ataniombea na nipate kuokolewa. Mtu wa Mungu, kuombewa sio suluhisho. Jambo kubwa, mjue Kristo unayemtumikia katika maisha yako. Tunapozidi kuendelea kusikia maabudu haya na kubarikiwa ndani ya Kristo katika ibada hizi zetu ambazo Bwana anazidi kutuongoza katika hizi nyakati. Kila mmoja analia, kila mmoja anaumia, lakini jueni ya kwamba Yesu anatazama kanisa, Yesu anatazama kila mmoja, Yesu anatazama kila roho, na kila roho ambayo imeitwa na Kristo, kila mmoja ambaye anampenda Kristo ni kuzidi kujihoji kila wakati na kumlilia Kristo, kwa sababu wakati ambao tumefika, tusiposimama na Kristo dunia itatucheka. Tusiposimama na Kristo ulimwengu utatucheka. Tumefika mahali ambao watu wengi wamechoka, watu wengi wanalia, Mungu nikumbuke. Watu wengi wanalia, Baba niko hapa nateseka. Sasa baada ya dhambi ili na msaada katika maisha yetu. Barikiwa katika wimbo.
Anataka hiyo pesa
Sasa
Sasa badilisha mimi alikuwa ameniambia.
Ukitaka kubarikiwa baba yangu, tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka kuinuliwa maishani mwako, tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka kupona magonjwa walio tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka mabadiliko kwenye ndoa yako, tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka heshima ije maishani mwako, tengeneza na Mungu tu kwanza. Ukitaka watoto wako wabarikiwe, tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza na Mungu tu, utaona mabadiliko. Ukitaka kutumiwa na Mungu wa mbinguni, tengeneza na Mungu. Huduma yako ukitaka iinuliwe, tengeneza na Mungu wako. Ukitaka watu wakuheshimu, we mama yangu, tengeneza na Mungu. Ukitaka utisho uonekane kwako, Wow, kanisa takatifu lake Yesu Kristo, kanisa lenye baraka, kanisa lenye ushindi katika sesoni hii ya mwisho, kanisa lenye tumaini katika maisha ya mwanadamu na katika safari hii ambayo tunaishi hapa duniani. Siku ya leo tunajua kwamba ni siku ambayo kila mtu ameamka kwa hali yake. Kuna ule ameamka kwa hali ngumu, kuna ule ameamka kwa hali ya furaha, kuna ule ameamka ni mgonjwa, kuna ule ameamka ni mzima, kuna ule ameamka na habari nzuri, kuna ule ameamka na kutana na habari mbaya. Lakini katika yote ambao mwanadamu umepitia ni kumwambia tu Yesu Kristo asanti, kwa sababu hakuna mwanadamu anatamani aishi katika mateso. Lakini kumbuka katika andiko linasema kwamba jaribu halikumpata mtu linaloshinda imani yake. Jinsi vile jaribu limempata mtu linamfata kadri ya imani yake, na jinsi vile lilipata mlango ukaingia, Tena kuna mlango hilo jaribu kutoka. Unaweza ukapitia katika mawimbi mazito, lakini naomba Mungu wa rehema katika madhabahu haya, kuingia tu katika madhabahu haya, kusikiliza ujumbe huu, kubarikiwa katika injili hii. Yesu Kristo ndio mwenye kupeana ushuhuda, akupatie ushuhuda. Yesu Kristo mwenye rehema apate kurehemu. Yesu Kristo mwenye kutenda mambo mapya juu ya maisha ya mwanadamu akutendee. Huenda umeishi katika season ya maumivu mengi, mambo mengi wala changamoto nyingi zile zenye umekutana nazo, huenda katika kazi, katika maisha, katika familia, katika marafiki, mambo mengi umepitia, lakini bado unazidi kujipatia tumaini, ukijua kwamba ninayemtafuta huyu Yesu hakika kwa kila alichoniandikia katika anga yangu sitaondoka duniani kama sijakutana nacho, bali tu ni kukaa katika utakatifu na kuichukia dhambi, kwa sababu watakatifu watabarikiwa, watakatifu watabarikiwa, watakatifu wataheshimiwa na watakatifu wenzao. Wakati ambao dunia inazidi kuwakejeli, kuwakataa, kuwasurutisha kwa mambo magumu, lakini wewe umebaki katika njia za Kristo, katika hii season ambao unapitia mambo tofauti. Wengine wanaomba Mungu wapate kazi, wengine ni wagonjwa wanaomba uzima, wengine hawana watoto katika ndoa zao wanatamani watoto. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba season hii ya hii end time season hii, wacha Bwana apate kusikia kilio chako, Bwana apate kusikia ombi lako kulingana na vile utakatifu umekubali kutembea katika utakatifu, umekubali kuachana na dhambi, umekubali kumkaribia Kristo karibu sana, maana siku ile inakaribia ili kanisa lipate kunyakuliwa. Na kanisa kabla lijanyakuliwa liko hapa duniani, kanisa lipate kuheshimiwa. Litaheshimiwa kwa njia gani? Kwa sababu wamempenda Kristo na wamemheshimu Kristo. Akasema katika Methali ni mlango wa 8 mstari mdogo pale ni wa 17, na wapenda wote wanipendao, na wapenda wote na wapendao, na wapenda wote wanipendao. Tazama, wewe unayempenda Kristo, Yesu Kristo anakupenda. Heshima, mali na utajiri, tena utajiri unaodumu, Bwana anasema yote iko kwake. Yaani wale watakaokubali utakatifu tu na kukaa katika utakatifu ili wapate kuokolewa katika nyakati hizi za mwisho. Zidi kubarikiwa katika wimbo huu wakati Mungu anapozidi kuwabariki na Mungu anapozidi kuwaelekeza majira kama haya na masaa kama haya.
Basi shuka utufariji, tunaomba ututetee. Basi shuka utufariji, tunaomba ututetee. Oh, mfariji, mfariji wetu, utufariji sasa. Oh, mtetezi, mtetezi wetu, ututetee sasa. Tumekuja na maumivu ndani ya mioyo yetu, tunaomba Baba tufariji. Tumekuja na majeraha kwenye maisha yetu, tunaomba Baba tufariji. Goliathi na jeshi lake anaua watoto wetu, tunaomba Baba tutetee. Mioyo imejaa vilio, hatuna wa kumwelezea, kama si wewe Mungu ni nani? Vita hii tulio bila wewe hatutashinda, ndiyo maana tunakukimbilia. Usiposimama kutupigania, kizazi chetu kitaangamia. Usiposimama Yesu kutufariji leo, kesho yetu itakuwa ni giza. Usiposimama leo kututetea, Adui yetu ataturarua. Usiposimama Yesu kutufariji, wengi wetu watarudi nyuma. Usishuke utufariji, tunaomba ututetee. Usishuke utufariji, tunaomba ututetee. Usishuke utufariji,
Unajua utakutana na wewe.
Ha?
Amekuwa
tunaomba ututetee.
Amenipea 10K. Amenipea 10 bob niongeze geti moja.
Usishuke utufariji,
Alikuwa amesema ati amenipea 10.
tunaomba ututetee.
Kuwa macho. Tafadhali mimi niko live.
Mbona hujaniambia?
Wacha nikasirike.
Usishuke utufariji,
Wacha sasa shida yako ni nini?
tunaomba ututetee. Usishuke utufariji, tunaomba ututetee. Shuka utufariji Yesu, tuweze kustahimili kwenye vita hii tushinde. Shuka ututie nguvu kama Danieli pale kwenye tundu lile la simba. Shuka ututetee kama Paulo na Sila gerezani uliwatetea. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho, nani wa kukushinda? Nani apinge? Mioyo imejaa vilio, hatuna wa kumwelezea. Kama si wewe Mungu ni nani? Vita hii tuliyo nayo, bila wewe hatutashinda. Ndiyo maana tunakukimbilia. Usiposimama kutupigania, kizazi chetu kitaangamia. Usiposimama Yesu kutufariji leo, kesho yetu itakuwa ni giza. Usiposimama leo kututetea, adui yetu ataturarua. Usiposimama Yesu kutufariji, wengi wetu watarudi nyuma. Usishuke utufariji, usishuke, usishuke, tunaomba ututetee, tunaomba ututetee. Usishuke utufariji, usishuke, usishuke, tunaomba ututetee, tunaomba ututetee. Usishuke utufariji, tunaomba ututetee, tunaomba usishuke utufariji, tunaomba ututetee, tunaomba ututetee, usishuke utufariji, tufariji, tunaomba ututetee, Ee Baba, usishuke utufariji, Ee Baba, tunaomba ututetee, tunaomba.
Oh, asante watu wa Mungu. Najua kwamba ni Yesu pekee ambaye tunamtazama. Yeye pekee tu ndiye anaweza kutupigania na kushuka kusaidia watu wake. Kipindi ambacho mtu anapitia, mtu anajiuliza maswali ya kwamba sasa nitafanya namna gani ili nipate kushinda. Basi kipindi pekee tumepewa ni kutubu na kukaa katika utakatifu. Ni kanisa kutubu na kumrudia Kristo. Kanisa kutubu na kutoka ndani ya dhambi. Maana najua kwamba changamoto nyingi zinampata mwanadamu. Mambo mengi mazito inampata mwanadamu. Hali ngumu mwanadamu anapitia. Hali ya kuachwa, Hali ya kulia na kuhangaika sana sana, hiyo imekuwa ni sehemu moja kubwa ambayo inazidi kumsukuma mwanadamu. Lakini mwanadamu anakaa chini, anajua kwamba kuna siku inakuja moja tu ambao Kristo atakuja kunipangusa machozi na kuniondolea aibu zote zile ambazo zimenifata, zile aibu zote ambazo zimepigana na mimi. Wakati ambao mwanadamu anaishi, unaishi hapa duniani, ndio mambo mengi unapitia, labda ukiwa pale Nairobi, ukiwa Nakuru, wapi, uko katika miji tofauti kwa sababu ya kutafuta, lakini unapata kwamba kutafuta unatafuta, lakini hali imekuwa ngumu. Huenda fedha, hata mwanadamu ndiyo fedha, unaweza ukawa na fedha, lakini fedha zako unapata kwamba mahitaji yale yenye uko nayo fedha hizi hazitoshi. Kwa sababu gani? Season ambayo unaishi ni season ile ya kanisa limemwacha Kristo na kanisa limeishi ndani ya dhambi. Sasa ndipo Bwana anaagiza watu wote watubu, na ndipo akatuambia katika Maombolezo pale mlango wa 3 mstari wa 22, ni huruma za Bwana ili kanisa lisiangamie, rehema zake ni za milele. Kwa sababu gani tusiangamie? Kwa sababu tumekubali na tumetii katika hizi nyakati za mwisho, wakati ambao kanisa limepitia kwa wakati mgumu, kanisa linapitia kwa mateso, machozi, hali ngumu, kusukumwa na wanadamu, kusemwa maneno, kuongelewa maneno, kuwekewa maneno na familia, kwa sababu ya hali ile ambayo unaishi, kwa sababu ya yale maisha ambayo unaishi. Kuna mtu katika familia unapata kwamba ako na uwezo, amependwa kuliko wewe mwenye uwezo wako ni mdogo. Uwezo wako ni mdogo, lakini yule ako na uwezo kiasi, lakini amependwa kuliko wewe mwenye uwezo mdogo. Lile jambo nitakwambia, tengeneza uhusiano wako na Kristo. Tubu, ondoka katika dhambi. Hata mwanadamu anapokudharau katika hii dunia, lakini Mungu akutambue kama nyota machoni pa Kristo Yesu. Yesu akutambue kama mwanao wa kipekee. Yesu akutambue kama mwanae wa kipekee. Ndio dunia mengi umeyapitia, mengi umeyaona, lakini tumefika wakati tunapodharauliwa kama kanisa. Inafika wakati mtu anaacha wokovu kwa sababu anaenda kutafuta mpaka Jumapili. Inafika wakati mtu anaacha kanisa kwa sababu mafunzo wala malezi yale aliyofundishwa, imefika wakati imemweka nje ya utakatifu, na unajipata uko nje ya utakatifu. Hukutarajia kwamba utapatikana nje ya utakatifu, bali umejipata uko nje ya utakatifu. Sasa basi tumrudie Kristo, enyi kizazi au enyi kundi ndogo, tumrudie Kristo, tujichunguze katika roho zetu, tujiangalie vilivyo, ni wapi ambao tumekosea katika hii season ya mwisho ambao wanadamu mnaishi katika haya maisha ya nyakati za mwisho, wakati ambao shetani anazidi kupigana na kanisa, kuzidi kuliaibisha kanisa, shetani anazidi kulitesa kanisa. Lakini ile jambo ambalo mimi ningesema ni moja, ni kila mmoja kujiangalia, kujichunguza, kumlilia Mungu, kuomba Mungu rehema, kutubu kila wakati, kutafakari neno la Mungu, kuwa na amani kwa roho yako, usijaze mawazo. Mungu atakupigania wakati unapozidi kuishi katika dunia hii. Basi niite Apostle Chris Eliya nikiwa hapa Busia County, ni nchi ya Kenya. Ni saa 6 dakika 4 saa za Afrika Mashariki. Bwana anazidi kutubariki katika ibada hii ya maabudu, ibada hii ambayo tunazidi kumtukuza katika njia ya kumwabudu na kubarikiwa katika hizi nyimbo ambazo zinaleta utukufu na shangwe katika roho zetu. Zidi kubarikiwa sana mtu wa Mungu, na najua kwamba kwa lolote lile limekuwa zito, Yesu atakuja kukupangusa machozi. Kwa lolote lile limekuwa ligumu, zidi, usikate tamaa. Hata kama kazi unayofanya ni ngumu, vumilia, zidi kujituma. Jambo la maana, kaa kwenye utakatifu. Usikuje ukajichanganya katika dhambi. Dhambi inafanya mwanadamu hata kama anapitia kwa ugumu, atazidi kupitia kwa ugumu zaidi. Kaa kwa utakatifu, tunza vazi lako. Kama uko ndoa yako, kama huna ndoa, jilinde. Kristo atakuja kupatia mchumba kwa wakati wake. Tengeneza uhusiano wako na Kristo, kaeni tu katika utakatifu. Usikubali dhambi iguse hili vazi, vazi ambalo ni mwili. Usikubali dhambi yoyote iguse. Kubali utakatifu, na Kristo anayeona kwa siri, hakika yeye ako tayari kwa ajili ya kulipigania kanisa katika hii nafasi na katika huu muda. Tuzidi kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ila ni wewe Bwana uliye juu.
Wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi nimetembea milima na mabonde, sijaona wa kuabudiwa ndani ya bahari, hata nchi kavu Baba, mimi sijaona wa kuabudiwa Bwana. Sioni mwingine Yawe, mimi sioni Bwana ila ni wewe kati ya wanadamu. Yesu Baba, sioni mwingine, mimi sioni Bwana wa kunipenda ni wewe, ila ni wewe oh. Uliye juu. Hapa duniani na hakuna mwingine Baba wa kuabudiwa ni wewe Bwana uliye juu. Kati ya wanadamu Yawe, hakuna mwingine wa kupenda ila ni wewe tu Bwana uliye juu. Mimi sioni, sioni mwingine Bwana, wewe tu ni Mungu, ila ni wewe tu ni Bwana. Mimi sijaona kama wewe, sioni kati ya wanadamu wa kupenda ni wewe, ila ni wewe lilia Yesu uliye juu. Hakuna mwingine kati ya wanadamu Yesu wa kumsujudia ni wewe tu Bwana. Haleluya, nikufananishe nani Bwana? Kati ya wanadamu mimi sijaona kamwe wa kuabudiwa ni wewe Yesu uliye juu. Wanyama wa porini Bwana, hata ndege wa angani Yesu, kuna mwingine wa kumwabudu ila wewe tu. Mimi sioni, sioni mwingine, sioni wa kupenda ni wewe Bwana, ila ni wewe wanadamu Yesu. Bwana, sioni mimi oh, sioni mwingine kati ya wanadamu Yesu, hakuna mwingine Bwana ila ni wewe Baba, wakupenda ni wewe Baba, sioni Bwana, mimi sioni mwingine ila ni wewe. Hakuna mwingine wa kumpenda, sioni mwingine ni wewe Yesu. Mimi sioni Baba ila ni wewe, ila ni wewe Yesu, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe tu Masia. Hakuna mwingine kama wewe Yesu, kati ya wanadamu hakuna kama wewe. Oh. Ila ni wewe Bwana uliye juu, ila ni wewe Bwana uliye juu, ila ni wewe Bwana uliye juu. Oh, ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni kama wewe, ila ni wewe, hakuna kama wewe uliye juu. Bwana ni wewe, ila ni wewe, Yesu ni wewe tu uliye juu. Hakuna kama wewe, ila ni wewe uliye juu. Bwana. Oh. Sioni kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama Yesu wangu.
Hakika ni Yesu Kristo aliye juu pekee. Watakatifu wanazidi kumtazama, watakatifu wanazidi kumtazama, watakatifu wanazidi kumtazama na kumlilia katika roho zao, wakati ambao watu wengi wamekata tamaa na wokovu, lakini wa kuabudiwa tu ni Yesu, sio marais wa duniani, sio kitu chochote duniani. Wa kuabudiwa ni Yesu peke yake. Lakini sasa wanadamu wamemwacha Yesu na hawarudi nyuma tena, hawarudi nyuma, hawarudi nyuma tena. Sasa wanadamu wamemwacha Yesu na hawana ufahamu katika roho zao au akili zao kwamba wamemwacha Yesu. Hata wachungaji wamemwacha Yesu. Sasa tumekuja na mafunzo inayofanya mwanadamu ampende Yesu Kristo, lakini apendi kuonywa, lakini anatazama wenye haki wake, anatazama hilo kanisa, wenye haki wake tu, ili wapate kuokolewa, wenye haki wake ili wapate kuokolewa. Kanisa limepitia kwa wakati mgumu, kanisa limepitia kwa mateso, kanisa limepitia kwa machozi, uzito mkubwa, lakini wanazidi kuvumilia na kusikiza sauti ya Bwana inasema nini. Najua kule ambapo umetoka, umetoka kwa mateso, lakini mimi nakuombea kwa Bwana, zidi kuvumilia, zidi kukaa ndani ya Kristo Yesu. Anayejua maisha yako ni Yesu zaidi kuliko vile mwanadamu anaweza kukujua. Yeye tu ambao unapiga magoti na kumtazama katika hali zote ili upate kuokolewa, ili upate kuokolewa. Unamtazama Kristo. Usiangalie mwanadamu anasema nini, tazama maandiko ili Bwana aende pamoja nao,
Macho yangu
ili apate kulitetea kanisa. Sa mwisho, wakati mwanadamu ameishi kwa dhambi na mwanadamu hataki maonyo, lakini muda unaisha, giza linafunika nchi zao, giza linafunika maisha yao.
macho yangu
Sasa mwisho wataenda wapi?
nitazame mbinguni,
Aliye juu Yesu Kristo atatuokoa.
moyo wangu unasema ni wewe Mungu wangu, kilindi cha moyo wangu kimefurika neno lako.
Enyi wenye imani katika maisha yenu.
Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu, kwenye kiti cha rehema umejaa utukufu wako. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Kileleni pa msalaba umeandikwa jina lako, Simba wa Waabudu, niwe Mungu wangu, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Hiyo siku tutafurahi tukimwona Kristo katika macho zetu, wakati ambao watakatifu watakumbuka yale wamepitia katika dunia, wanamtazamia Mwokozi wao Yesu Kristo.
Uwepo wako nimeshuka kwa watu wako,
Utukufu ule wewe Mungu wangu, nguvu zilizoshinda kaburi zionekane kwa watu wako. Nani kama wewe Mungu wangu? Makovu na misumari yatangaza utukufu wako Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Taji ya miiba na misumari yatangaza uwezo wako, Mfalme wa wafalme, ndiwe Mungu wangu.
Mfalme wa wafalme tunayemtazama katika msalaba. Katika nyakati za mwisho, watakatifu mnazidi kukusanyika sehemu moja kwa ajili ya kujiandaa na kumngojea Kristo katika maisha yenyu. Ile siku inakaribia, watakatifu wanaenda nyumbani, watakatifu wanaenda nyumbani, watakatifu wanaenda nyumbani. Ile siku naiona inakaribia, kanisa lenye utakatifu, kanisa lenye upendo, kanisa lenye limeachana na dhambi zote katika dunia hii. Kristo anarudi kwa ajili ya watakatifu.
Nguvu na uweza wako ziko mikononi mwako. Nani kama wewe, ewe Mungu wangu? Ulipewa jina jipya lipitalo majina yote. Bwana wa mabwana, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Acha niabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu.
Wow, shujaa wa msalaba hakika ni Yesu Kristo. Tunapokuwa tunakamilisha ibada yetu, shujaa wa msalaba hakika ni Yesu Kristo kwa kila mmoja. Serikali za dunia zinamuogopa, licha wanakaa kuwa na vichwa ngumu, lakini hakuna atakayesimama kuliko Yesu Kristo. Shujaa wa msalaba ni Mesia, Mwokozi wetu ni mmoja, yeye yule jana, leo, hata na milele, na kila roho inamwinamia, kila roho inamuogopa. Kwa hivyo shujaa wa msalaba hakika ni mwokozi wetu. Ile siku tutaenda, tutamuona Bwana, tutamuona Kristo, tutafurahia katika roho zetu, tutaishi pamoja na yeye, tukishangilia, tukiimba haleluya, hosana, maana namuona Kristo anarudi kwa ajili ya watakatifu. Kwetu sio duniani,
Macho yangu
tunazidi kumtazama
mbingu,
ili twende kwetu.
unasema niwe Mungu.
Nampenda Yesu katika roho yangu.
Kilindi cha moyo wangu kimefurika neno lako, wacha nikuabudu wewe Mungu wangu. Kwenye kiti cha rehema kumejaa utukufu wako, wacha nikuabudu wewe Mungu wangu. Kileleni pa msalaba umeandikwa jina lako, Simba wa Wayahudi, ndiwe nuru. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu wewe Mungu wangu.
Shujaa wa msalaba, yeye yule jana, leo, hata na milele ni Kristo Yesu, hakuna mwingine. Mwanadamu anapomzidi kumkejeli Yesu, kumkufuru Yesu, namuonea mwanadamu huruma, kwa sababu maandiko inasema kwamba wanafanya kile ambacho hakijui. Lakini roho yangu haina uoga kumwabudu Kristo. Natamani niishi na yeye, nitembee na Kristo. Serikali za dunia zitatutisha, tumhubiri Yesu Kristo. Kanisa linarudi nyumbani.
Ninajua sina woga, sababu Yesu yupo. Moyoni nina amani, sababu Yesu yupo. Wenzangu sina woga.
Kwa hivyo tujua kwamba katika Revelation 21 verse number 8, waoga hawataenda mbinguni. Wakati tumekoza kuhubiria serikali za dunia na kuwaambia ukweli, wanajua lakini hawataki kusikia, wanajifanya ni vichwa ngumu, lakini hakuna mfalme atakayesimama na kumshinda Yesu Kristo wa Nazareti. Napokuwa namaliza, mtu wa Mungu, uko na ufahamu ya kwamba Yesu anapingwa duniani sasa, na enyi ambao mnahubiri injili ya ukweli, najua tunaenda kupitia kwa kipindi kigumu, lakini Mwokozi ambaye kwa upande wetu atatutia nguvu. Hatutaogopa kusionya serikali za dunia. Huyo ndio mchawi wa kwanza katika Mkristo, na mambo mengineyo hata kama itakuja kufata itafata, lakini adui mkubwa kabisa katika injili ya Kristo ni serikali za dunia, na hilo ndio jambo tunafaa tulijue, kwa sababu hakuna siku, hakuna siku utahubiri ukweli na usifiwe na serikali za dunia, bali kusifiwa ni kukamatwa na kuteswa, kuuawa, kufanyiwa madhambi kwa sababu ya ukweli umeyatoa katika ndani ya maandiko. Lakini injili tunayozidi kuhubiri ni injili ya kutangazia wanadamu wajiandae na watubu, wakae katika utakatifu, maana tunaishi nyakati za mwisho tunapokuwa tunakamilisha. Najua Bwana ni mwema na Bwana anazidi kututia nguvu. Enyi kanisa lenye imani, kanisa ambalo limempenda Kristo, mmemwamini Yesu katika roho zenyu. Wakati tunaishi ni nyakati za mwisho, wakati ambao kanisa linazidi kujiandaa kumwalika Kristo katika maisha yao.
Yote unayoyaona yalitabiriwa, yalitabiriwa. Yote unayoyaona yalitabiriwa na Yesu. Unayoyaona yanakusumbua, yalitabiriwa. Unayoyaona yanakusumbua, yalitabiriwa. Kina Mwamposa walitabiriwa, kina Bushiri walitabiriwa, kina Joseph walitabiriwa, kina Sumari
Okay, tunapokuwa tunafika ukingo wa maabudu zetu saa 6 dakika 30. Kwa hivyo nitasema kwamba kwa lolote lile ambalo limekuwa lizito katika maisha yako, kwa chochote kile kimekuwa kigumu katika maisha yako, basi amini Kristo Napokuwa nakamilisha, Bwana atakuwa amekupatia ushindi. Bwana atakufungulia njia. Bwana atakuonekania na atakusaidia katika yote ambayo umeyapitia. Sasa ili apate kushika mkono na kufukisha katika kile jaribu ambalo limekuwa limesimama katika maisha yako. Kwa hivyo tunapokamilisha basi, nitakuwa nakamilisha kwa wimbo huu, kisha nitakuwa tunaondoka live. Tutakuwa na ibada sehemu ya pili saa 2 usiku, ibada ambayo inazidi kumkutanisha mwanadamu na Kristo Yesu, mwanadamu kumkubali Yesu katika roho yake. Kwa hivyo najua kwamba Bwana ni mwema katika maisha yetu, katika majira na nyakati hizi ambazo tunaishi. Dunia najua kwamba mahali penye imefika, mteule unazidi kufinyiliwa na mteule utazidi kufinyiliwa, bali jueni ya kwamba ni siku za mwisho. Kila mmoja ajiandae na awe tayari kumpokea Yesu, ili tunarudi nyumbani sisi wote, tutembee pamoja naye na tuishi pamoja naye.
Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Ona dalili mbalimbali zaonyesha. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Magonjwa ya kutisha, maajabu mbalimbali. Jueni kwamba siku za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Ona dalili mbalimbali zaonyesha. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Magonjwa ya kutisha, maajabu mbalimbali. Jueni kwamba siku za mwisho. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Nabii Isaya yeye katabiri, mtume Yohana naye kaonyeshwa. Yesu mwenyewe kayathibitisha, siku za mwisho zitakuwa za hatari. Mlio wa roho, ninyi msitishwe, kesheni basi, jiwekeni tayari. Manabii wa kale waliyatabiri, mtume Yohana naye kaonyeshwa. Yesu mwenyewe kayathibitisha, siku za mwisho zitakuwa za hatari. Mlio wa roho, ninyi msitishwe, kesheni basi, jiwekeni tayari.
Hakika, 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 kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Kanisa lenye ufahamu linazidi kumtafuta Kristo, na linapofika nyumbani limefika nyumbani. Watu wengi au mamia au niseme mamilioni za watu bado wako gizani, na sijui kama watakombolewa Lakini naomba sana Mungu awasaidie na awatetee katika maisha yao. Mahali popote unanipata, rudia ombi hili ninapokuwa namaliza. Tumpokee Yesu sisi wote katika jina la Yesu Kristo. Sema tu, Bwana Yesu Kristo, ninatubu dhambi na makosa yangu yote na kupokea wewe Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Imarisha utakatifu ndani mwangu Yesu, imarisha uhaki na imani ndani mwangu, na kuanzia leo nitembee katika njia zako. Sema amen. Baba, ninabariki mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Tangu mwanzo nilipoanza pamoja naye, Kristo namwacha mkononi mwako. Mwongoze Bwana Yesu, mlinde, mpiganie. Yule ambaye amekupokea Kristo mara kwanza na ukubali wokovu katika roho yake, sasa simama pamoja naye, mpiganie, muongoze, mmoja naye, mpiganie, muongoze. Asante kwa upendo, asante kwa ushindi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini, amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu ubarikiwe sana na sana na sana na sana. Tumekamilisha ibada hii ya maabudu pamoja na mwanadamu kumpokea Kristo Yesu. Basi tukutane mwendo wa saa 2 usiku. Ibada yetu itakaanza saa 2 itakamilika mwendo wa saa 4. Nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu yuko pale kijito cha utakaso. Bwana azidi kubariki na kukuzidishia zaidi katika hii kazi ya Bwana ambayo imetutuma katika majira haya, tuzidi kujitoa na kumtumikia Kristo vilivyo, maana jawabu liko na taji liko. Kwa hivyo nimeshukuru Bwana kujiunga pamoja na mimi mahali popote pale penye upo kazini. Hiyo kazi Bwana ibariki, Bwana isidishe na isidi kuwa kubwa. Bwana azidi kukuinua. Bwana afike wakati akuinue na akupe kazi yako ambayo utaifanya ukiendeleza kazi yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nimeshukuru na Bwana abaki pamoja nawe. Bwana watetee wote ambao mmekuwa pamoja nami, wote ambao mmejiunga pamoja nami. Wacha Kristo azidi kuwapigania. Asante, tukutane kesho masaa kama haya, tukutane kesho masaa kama haya, na usisahau usiku ni safari ya kwenda mbinguni. Tunazidi kuliandaa kanisa. Shalom, ni Apostle Chris Elia. Tubuni na mtoke katika dhambi. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Amen. Asante.